Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Wewe maneno umeyasikia wapi?
Nimesikia kwa masikio yangu akiwa anaongea. Kama hutaki kuniamini basi.
So ina maana Melissa hawezi tena kushika mimba?
Ndiyo. Na ndio maana yule dada yupo pale.
Hiyo haijalishi. Haijalishi Melissa awe na shida gani, awe na tatizo gani, bado nampenda. Tena nampenda sana. Na nitaendelea kumpenda.
Wamempa pesa ili aweze kushika ujauzito. Na imani kama utamwongezea hela, hiyo ndio njia rahisi ya kumpata Melissa. Yule dada atakubali pale kushika mimba.
Una uhakika lakini?
100%.
Basi nipe namba zake. Niandikie huko. Shika tu usiogope. Andika vizuri usikosee. Zimetimia?
Ndio.
Na uhakika? Basi sawa, asante sana.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikaza.
Babe.
What babe?
Uko sawa?
Ah, niko sawa kwa ajili yako. Moyo wako ni moyo wangu.
Moyo wangu moyo wako. Basi sawa mume wangu, Mungu akutangulie huko unakoenda.
Sawa, lakini hivi kwa nini ile pesa ambayo unataka kumpa yule dada tusifanye biashara nyingine?
Babe. Hayo mambo si tulishaongea tukamaliza.
Okay. Fine.
Bye.
Hey, wewe.
Wewe nini sasa?
Nini? Haya, umefuata nini hapa?
Afu jua una mdomo sana wewe unajua. Okay, nimemfuata Mr. Malik.
Morning.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, vipi hali yako?
Salama.
Daddy, huyu ni nani na amefuata nini hapa?
Wewe unawezaje kushauti mbele ya mgeni? Leo ni adabu gani? Au mnafahamiana?
Yeah, mzee tunafahamiana, tushai kukutana before, tulipishana kauli kidogo ila tuliweza kumaliza vizuri. Haikuwa mbaya sana.
Hebu nenda kama mwenzio.
Daddy.
Naomba leseni yako.
Ndio mzee wangu.
Nataka nikuulize maswali matatu tu. Hivi hizo tattoo zina faida gani katika mwili wako?
Hizi tattoo mzee wangu ni makosa ambayo niweza kuyafanya ujanani pasipo kujua uwezo wangu utaishia vipi. Ila kati ya tattoo ambazo nazozipenda sana ni tattoo ambazo za marehemu mama yangu ambaye alifariki miaka kadhaa iliyopita nyuma. Ila hizi zingine ni kupitiwa tu mzee wangu, ujana unajua.
Nimeipenda speech yako.
Bila shaka mzee wangu.
Sasa huko toka kwa rafiki yangu.
Kwema, japo sio kwema.
Kwa nini?
Ishu zangu tu hizi.
Mambo yako yanahitaji.
Ujue hadi sasa hivi sina kabisa kazi. Alafu hata ile eneo ambayo nilikuwa nimeitafuta kwa ajili ya biashara nimekuta shale, so nimelikosa mamangu.
Pole sana rafiki yangu.
Shapoa.
Ana, mimi nimekuita hapa, kuna jambo kidogo nataka tuongee.
Niambie rafiki yangu.
Unakumbuka ile issue nilokuambia?
Ya, nakumbuka.
Unakumbuka kweli?
Ndio, nakumbuka.
Basi bwana, niliongea na mume wangu akakubali.
Melissa, huogopi? Yaani hauna hata chembe ya uoga?
Naogopa rafiki yangu, lakini kwa hapa nilipofikia sina namna. Mambo yamefika hapa.
Sawa, kwa sababu ndo maamuzi yako tena.
Ana rafiki yangu, naomba unisikilize kwa makini sana. Nahitaji wewe ndio unifanyie lile jambo. Tutaandikishiana na baada ya hapo hautahusika kwa chochote kile.
Nini wewe?
Usinifikirie vibaya rafiki yangu, najua utanisaidia.
Melissa, najua kabisa unajua kwamba nina shida ya pesa. Na ni kweli kabisa nina shida ya pesa. Lakini kwenye hii issue hapana, siwezi. Never.
Ana rafiki yangu, nakupa muda, nenda kafikirie kuhusu hili swala.
Sikia Melissa, siwezi.
Hawa mabinti zangu nawapenda sana.
Nashukuru sana kuwafahamu. Mimi naitwa Kesi.
Mimi naitwa Tesi.
Sesi, wewe mmoja utambulishe.
Daddy, si alishasikia umenitaja?
Hivyo hicho kiburi unakitoa wapi? Mimi sitaki kuona nacho tena. Kama mlikosana ni huko nyuma. Sasa hivi nataka mambo yote yaishi. Sawa? Kesi.
Naam mzee wangu.
Hawa mabinti zangu wanadeka sana. Alafu wao ndio watakuwa na safari nyingi, mizunguko mingi. Ila nachokomba tu wavumilie.
Hamna shida mzee wangu, naelewa.
Kesho pia nakutaka uje uanze kazi.
Nashukuru sana mzee wangu. Sana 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 nashukuru. Nipende kukuambia au kukuhakikishia kwamba mabinti zako wako sehemu salama, mikono salama. Yeah.
Sawa.
Ningependa nikuache kidogo kwa ajili ya mimi kuwahi, kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kesho. Niwahi kazini.
Okay, karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana. Da mzee, yaani siku ya kwanza tulio kazini, lakini ndugu yangu, changamoto tunachokipitia nahisi hata kukata tamaa kabisa mapema.
Ha? Kwa nini?
Mzee, mtu unaweza ukafa na depression ukaishi una nuksi una mikosi hivi hivi.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Sidhani kama mimi naweza nikawezana na wale watoto wa kike. Yaani sidhani.
Sema changamoto kwenye maisha mwanangu ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo ni vitu vya kuvumilia.
Kwambie kitu. Wewe unaweza kuwa unaongea hivyo ukachukua tu kirahisi rahisi, ukachukulia hivyo kwa sababu wewe haupo kwenye mazingira ya kazi, wala hujui mimi ninachokipitia.
Haya, kuna nini huko?
Hivi unajua kuna yule mtoto mmoja wa kike wa yule mzee, yule mtoto ana roho mbaya kishenzi, ana chuki na mimi, ananichukia kishenzi yule mtoto. Yaani ipo siku anaweza kaniwekea hata sumu kwenye chakula yule mtoto.
We muongo, acha uongo. Yule mjomba wangu mimi namjua na watoto wake nawajua. We muongo, yupi mwenye roho mbaya?
Anyway, sitaki kubishana na wewe kwa sababu wewe unawatetea unawajua. Wacha niendelee kukomaa na kazi.
Hapo ndo umeongea. Komaa, jikaze.
Sema nini anyway, unajua hapa town kupata mchongo sio rahisi. Umetisha mzee wangu. Umetisha sana. Kula hiyo hapo.
Ndio ndani nikushangae tena wazee wao wana roho mbaya nitilia sumu, naogopa si bora tiliwe sumu lakini una kazi.
Fresh kiuni mwanangu.
Eh, ungekuwa slippers sasa hivi ungekuwa unakatikia mabomba tu. Piga kazi. Nakusubiri wewe sasa naona nitafutie kazi.
Big team.
Wewe unitafutia kazi sasa hivi unakaa kwenye gari kiyoyozi nini kwanza ushaanza kung'aa. Siku moja tu ushang'aa.
Au sio?
Usi nini upupwe ule. Watoto wanakuongelesha kizungu wale unasikia la.
Wacha tuone. Wacha tuone kikubwa kazi.
Unajisikia vizuri.
Haina shida.
Haya bana. Sikia. Simu yako ina bando?
Hamna.
Ah. Nakusaja bando. Yaani wewe umeenda kwenye majumba ya wifi sasa hivi bando huweki.
Sina bando kabisa.
Ah, kuna kitu nataka niangalie hapo. Sema basi kama una.
I know.
Tanua la jelo na jelo. Tutakutilia bando la jelo hapo. Nitumie kama bisai.
So kesi.
Fresh haina noma. Eh, vipi lakini kwa ngeli sina panda fresh tuto au ampigi ngeli.
So kesi vitu vidogo sana hivyo. Unajua mtoto wenyewe ni dakika mbili. Hai tari yourself. Unajua beach boy maisha mtoto wa kishua.
Ni kazi huko sete ujani, usije kuona kama ndio ile ushokota dodo, hamna mwanangu. Watoto wa watu wale. Ndio maana wanakuletea kama kukazia kazia ile miisho miisho, wanakupima.
Je, umo kwenye laini?
Achana nao. Vipi tunatimba wapi baadaye? Kuna mechi gani? Barcelona na ngoja.
Ah, mambo ya Barcelona achana nao, mimi ananihusu nini?
Ah, si una beti mzee wangu?
Kesho Madrid anacheza. Huko anacheza Madrid. Kibongo bongo anacheza Yanga na Tabora.
Umekuja kufanya kazi au umekuja kukaa?
Nimekuja kufanya kazi madam.
Hivi unajua kuwa nakuchukia sana?
Ndio najua kama unanichukia.
Unajua nini?
Najua kama unanichukia tangia muda mrefu sana. Tangia mwanzo najua kama unanichukia. Na nimeendelea kukuomba msamaha kwamba naomba unisamehe ili swala liishe. Sorry.
Nilitoa dakika 20 Fatu. Mbona umemchosha mwenzio?
Sio mimi dadi, ni yeye. Mimi nilimaliza mambo yangu mapema tu.
Mimi ni baba yako na kuelewa vizuri sana.
Dadi, lakini kwa nini upende kuniamini?
Mzee wangu nipende kutanguliza samahani, yuko sawa of course. Mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo nimekosea. Naomba unisamehe mzee wangu.
He? Siku ya kwanza kazini unafanya makosa.
Ni kweli tu mzee wangu kwamba haitaweza kuja kujirudia tena.
Hiyo kwangu mimi haipo. Si ufanye kosa mara ya tatu. Ukirudia kufanya mara ya pili tu, ujue kazi umefutwa.
Kwa mzee wangu.
Hey, Kiss.
Hai madam.
Kwa nini umefanya hivyo?
Nimefanya nini?
Unajua kabisa kosa sio lako, kwa nini umekubali?
Of course nimefanya hivyo kwa sababu sijapenda kuona familia kama hii inalumbana au inazozana. Wakati kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu naweza nikakifix au nikakisolve. So it's okay madam.
Kesi, kwanza leo naomba usiniite madam.
Sawa sisi.
Okay.
Baadaye. Please baby, try to understand me. You remember where we came from baby, please. I still love you. Ile siku mimi nilikuwa nimewekewa drugs, nikawa nimezima, sikumbuki, nimewekewa drugs nikapigwa picha pasipo kujitambua baby. I don't know what's going on. Remember where we came from. You are my beautiful, I love you for real. Remember where we came from. Bado nakupenda mke wangu. Mimi siwezi kufanya vitu vya kipumbavu kama vile kabisa. Okay, sawa. Naomba uniamini. Naomba uniamini. Please, nakuomba uniamini. Hello? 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 Mary? Shit.
Mume wangu, kama nilivyokuambia, huyu ndo mtu ambaye atafanya lile jambo. Niliongea naye akakubali. Ana, huu mkataba utakuwa mkali kidogo. Kwanza kabisa, unatakiwa kuishi na sisi hapa kipindi cha ujauzito kwa ajili ya malezi ya mtoto, na pili, ukishajifungua huyo mtoto hautahusika kwa chochote kile, na tutakulipa shilingi milioni 5. Ana, Ana,
No.
upo tayari?
Sawa.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you, mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa,